Yeah, karibu sana Tanzania Trends, source namba moja kwa stori zote za entertainment hapa town. Usahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu ili kwa kwanza kupata update kwa matukio yote ambayo yana trend hapa town. And this time around nimekuletea story kuhusiana na msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuhusiana na harusi yake pamoja na mrembo Tanasha Donna kutokea nchini Kenya. Siku ya jana Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram aliposti video yake akiwa na Tanasha Donna akiwa anahesabu fedha zake za mapato ya Wasafi Festival, huku Tanasha Donna akiwa yuko busy na simu yake. Kitendo hicho kiliwashangaza watu wengi sana na kumsifia Tanasha Donna kuwa ndiyo wife material kwa sababu hakuwa busy na pesa za Diamond wala kuzitolea macho, tofauti na wasichana wengine, alikuwa yuko busy na mambo yake mengine. Baba wa kambo wa Diamond Platnumz anafahamika kama Larry Jones ambaye ni mchumba wa mamake Diamond, Bi Sandra, alicomment katika picha hiyo na kusema tumuoe huyu Tanasha Donna, nitume mimi Kenya uncle. Na Diamond alireply katika comment hiyo ya babake wa kambo na kuandika Larry Jones, wewe unajua kiasi gani naisubiria faza. Tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018 Lions Wedding. Kwa hiyo ifikapo tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018 msanii wa Bongo Flava Diamond atafunga ndoa na mpenzi wake Tanasha Donna, ila mpaka sasa hivi haijawekwa wazi location itakuwa wapi, kati ya Kenya ama Tanzania. Na mchumba wa Diamond Tanasha anatokea Mombasa nchini Kenya, na hii itakuwa ni msanii wa pili kutoka Bongo kwenda kuoa Mombasa baada ya Alikiba kufunga ndoa na mpenzi wake Amina ambaye pia alikuwa anatokea Mombasa. Na pia kuna shabiki alicomment katika posti hiyo akaandika harusi tunayo. Tanasha Donna akareply na kumwambia God's plan, watajua hawajui, yani anamaanisha mipango ya Mungu, watajua hawajui. Kwa hiyo ndoa kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond ipo. Kwa hiyo watu tuwe na subira, itakapofika mwezi wa pili kila kitu tutaona. Na pia inaonekana Tanasha Donna ashakubaliwa kwa upande wa wazazi wa Diamond mpaka kupelekea baba wa kambo wa Diamond kutamani kwamba Diamond amuoe Tanasha Donna kwa kusema nitume mimi Kenya uncle. Yani baba wa kambo wa Diamond yuko tayari hata kwenda nchini Kenya kwa ajili ya kwenda kutoa mahali ili kijana wake Diamond afunge ndoa na Tanasha. Lakini huu ni upande wa baba tu, lakini kwa upande wa mama mzazi wa Diamond anayefahamika kama Bi Sandra, mpaka sasa hivi bado hajazungumza chochote kuhusiana na mkwe wake Tanasha Donna wala kuongea chochote kuhusiana na ndoa ya Diamond, kwa sababu mama ndiyo kila kitu na Diamond alilelewa na mama yake pekee. Kwa hiyo mama atakuwa na siri kubwa sana kama ndoa itakuwepo kati ya Tanasha pamoja na Diamond. So tuendelee kusubiri, labda Bi Sandra atakuja atafunguka kuhusiana na ndoa kati ya Tanasha pamoja na Diamond. Diamond na Tanasha walianza kudeti na kuweka wazi mahusiano yao ni Novemba 24 baada ya kuisha show ya Wasafi Festival kule Mtwara, ambapo Diamond kupitia page yake ya Instagram alitangaza kuwa anampenda Tanasha, lakini wengi walikuwa kwa njia panda kushindwa kumfahamu Tanasha ni nani. Lakini baadaye kuja kufahamika kumbe ni Tanasha Donna ambaye alikuwaga video queen wa nyimbo ya Nagaramia kati ya Alikiba pamoja na Christian Bella kutokea nchini Kenya. Achana tu na kuwa video vixen, pia ni mtangazaji wa NRG Radio kutokea Mombasa nchini Kenya, na pia radio hiyo ndiyo inaandaa tamasha la Wasafi Festival ambalo litafanyika Disemba 26 huko Mombasa. Endapo Diamond akafanikiwa kufunga ndoa na Tanasha Donna, basi atakuwa amejizolea mashabiki wengi sana kutokea nchini Kenya baada ya kuwazoa mashabiki wengi kutoka nchini Uganda baada ya kuanza mahusiano na mwanamke anayefahamika kama Zari ama Zari the Boss Lady kama anavyojiita katika mitandao ya kijamii. Wakafanikiwa kupata watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan, lakini baadaye wakaja wakaachana na mahusiano yao yakafa, kila mmoja kuendelea na maisha yake, mpaka this time Diamond amepata mpenzi wake mwingine ambaye ni binti mwenye umri wa miaka 23 tu, ambaye asili yake ni Kenya pamoja na Italy. Alikulia Kenya, lakini alipofika miaka 10 alikwenda nchini Ubelgiji ambako alisoma na kujiunga na fani mbalimbali kama mitindo pamoja na uigizaji, na baadaye kurejea nchini Kenya na kufanya kazi ya radio katika kituo cha NRG Radio iliyopo Mombasa nchini Kenya. Pia Tanasha alishai kudeti na mwigizaji maarufu kutokea nchini Kenya anayefahamika kama Nick Mutuma, lakini baadaye wakaja wakachana, na sasa Tanasha amevuka boda mpaka nchini Tanzania area code 255 na kudeti na mwanamuziki nguli Afrika Mashariki na Afrika Diamond Platnumz ambaye ni mmiliki wa lebo ya WCB inayosimamia wasanii wengi kama Rayvanny, Harmonize, Queen Darleen, Mbosso, Lavalava, na pia ni mmiliki wa Wasafi Media ambayo inajumuisha Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, na pia ni balozi wa kampuni ya Belaire, kampuni kubwa ya pombe duniani ambayo ina mabalozi wengi kama Migos pamoja na Swahili. Usisahau kudrop comment zako hapo Chini katika sehemu ya uwanja wa comment kuhusiana na penzi hili kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond. Pia usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe YouTube channel yetu na kuweka notification on ili kuwa kwanza kupata update kwa matukio yote ambayo yana trend hapa town. Mimi naitwa Silvaraka Badman Lile Mshata, unaweza kunicheki Twitter, Facebook na mitandao yote natumia kama Silvaraka. Ciao.